Ndani yangu ikakufa, sasa nimefufuka mpya na Kristo Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe ukitembea tembea ukiambia watu dunia imeisha, mimi si yuko. Ukinitazama mimi Yeremia utapotea. Tazama Kristo, kwa maana aliye ndani yangu amebeba body yangu, amebeba mwili wangu, amebeba hivi zote vitu zangu, ni Kristo Yesu. Kwa hivyo mimi ukinitafuta hutaniona. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ni ufunuo hali ya juu. Wewe kama uko kwa dunia ile ya kitambo, ile ya masengenyo, ile ya fitina. Bwana asifiwe mpendwa. Si yuko pastor usimtafute huko, apostle hayuko huko, Faith usimtafute huko, hey, Jotefi, jina lingine Jotefi ama prophetesi usimtafute huko, Misa Emily usimtafute mwaka jana. Bwana asifiwe. Nikonesi Isaia usiwatafute mwaka jana, hawa wamekufa. Yule ambaye anaishi ndani yao nao ni Kristo, na Kristo hajui mateso, Kristo hajui magonjwa, Kristo hajui kufungiwa nyumba, Kristo hajui kifo. Dunia ile ambayo iko inafaa ikutii, inafaa nitii, inafaa itii kanisa, mataifa inafaa itii. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Mimi sioni wasiwasi iko wapi. Umepata sasa ufunuo wa hali ya juu. Halo. Wakati umeokoka, umekiri ya kwamba Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu na ataishi ndani yangu, ila hali hatumuoni kwa macho, tunafaa tumuone kwako wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Na ni kitu ambacho kiko kwa wanadamu. Wanadamu ndio wanaanzanga. Yule ndiko ni yule, yule ni mwana wa Mungu, na hawajaulizwa. Bwana asifiwe. Kuna thibitisho katika Biblia. Ule mji Petro alikimbilia wakati Yesu anasulubishwa kwa msalaba. Bwana Yesu na asifiwe. Alienda kutembelea moto ya watu wengine kwa dunia. Bwana Yesu na asifiwe. Kijakazi akafika mahali pale, akapima, akaangalia, akamwambia wewe sio mtu ya dunia. Bwana asifiwe. Wewe ni kutoroka, unatoroka wewe. Kwa sababu tukiangalia Yesu copyright, tukitazama vizuri, kutembea, kuongea, hekima, tunaona Yesu. Tuambie vizuri. Jamaa akaanza kukana. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka nikufundishe dunia ikikwambia wacha kutetemeka. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa Mungu. Kuna kanisa mara mbili. Bwana Yesu na asifiwe. Hakuna moja imefunuliwa the year of 2022 nikiwa Parkland fifth line. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kanisa ambayo inaonekana ndani ya bahari imejaa watu mpaka wengine wako kwa motorboat. Bwana Yesu na asifiwe. Nikuulize, nyumba imejengwa katika ufuo wa bahari iko na maisha kweli? Swali tu. Maeneo hatari ya ufuo wa bahari, hiyo nyumba iko na maisha ama iko katika hali ya kuzama? Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndio ninasema imeisha. Wewe ukisimama vuguvugu, Bwana asifiwe, kwa imani wewe umeisha. Bwana Yesu na asifiwe. Halo. Mungu atakufunulia. Tuko hapo, hapo ni kunguzia. Bwana Yesu na asifiwe. Hapa ukiangalia vizuri, the year of 2022 kuna aina ya nyumba Ambapo inaonyesha msalaba ni kanisa. Bwana Yesu na asifiwe. Imesimama ndani ya bahari. Huu ni ufunuo uliofunuliwa na Mungu. Kanionyesha nyumba. Kamuuliza ni nini? Kaniambia hiyo ni kanisa. Na imejaa watu, na watu hawa wanapitia motorboat kuingia mahali pale. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Bwana hapa ndivyo alivyofunua ya kwamba hili nyumba haliwezi likadumu milele. Bwana Yesu na asifiwe. Haliwezi likadumu milele kwa maana limejengwa ndani ya bahari. Kolomu zake zilikuwa zimesimama namna hii. Na ilikuwa tisho katika yale maono. Bwana Yesu na asifiwe. Na sasa hapa ndio kumejaa watu wengi. Bwana Yesu na asifiwe. Kisa na maana watu wengi wako mahali pale wakitafuta vitu vya kuona na macho, wakitafuta vitambaa, wakitafuta mafuta, wakitafuta kuonewa mambo. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini Bwana akaniambia ya kwamba ukipokea Kristo Yesu utajionea na macho yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana Kristo atakuwa ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe. The year of 2024 Bwana ameonyesha kanisa ambalo anataka likuwe msingi wake. Bwana Yesu na asifiwe. Ameonyesha mfano wa msingi umechimbwa chini katika land nchi kavu. Bwana Yesu na asifiwe. Na umekolokwa mbimu hatari foundation. Bwana Yesu na asifiwe. Na imesimamishwa kila kona, column iko na column 6. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Bwana akafichua ya kwamba ninataka nyumba ambayo iko na msingi imara. Bwana Yesu na asifiwe. Na hili ndilo nyumba imeshinda watu wengi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Huu msingi ambao Mungu anataka kanisa hii kuwe ndio iko ulimwenguni ya milele na milele, na ndio atakao kujia, ni neno peke yake. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Neno ndio iko mahali hapa, ile Yesu aliachilia ulimwenguni akiondoka, ya kwamba enendeni kote ulimwenguni, mkawahubirie wote. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Haleluya. Lakini tumeondoka katika lile neno, tukaanza kurudi katika misingi ya kutaka kuonewa mambo. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Halo. Unajua foundation ni umata sana. Misingi umata sana, na ni lazima nikueleze uko wapi. Usije ukasema mwaka pale sija. Bwana Yesu na asifiwe. Misingi ndiyo chanzilishi cha maisha yako hata na mpaka mahali ambapo umefika. Misingi ndiyo inasababisha uko na ushuhuda wa miaka 3. Bwana Yesu na asifiwe. Ukisema kama ni kutoa ninatoa vizuri, kama ni ibada sichelewi, kama ni kuomba ninafunga, lakini kuna mambo haifanyiki katika maisha yangu. Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Foundation. Foundation. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka nikuambie nini? Wewe ambaye uko na ushuhuda ya mwaka jana na mwaka juzi. Maandiko katika Biblia iko. Bwana Yesu na asifiwe. Nakwambia hii yote umepitia imetendeka ili nguvu za Mungu sionekane. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Nifungulie Biblia Mwanzo 3:14. Kuonyesha sasa mahali nguvu za Mungu zinaanzia. 14. 3:14.
Amen.
Amen.
Mwanzo 3:14.
Biblia inasema aje?
Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Licha na kuwa kuna mambo tumepita ndani yake kama wacha Mungu, ni wakati sasa tunaenda kuona nguvu za Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Sababu ya huyu njoka ambaye nyoka analaaniwa na Bwana ni baada ya kuingilia Adamu na Hawa, watu ambao ni Mungu aliumba. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na wakapewa mamlaka juu ya vitu vyote duniani, mimea ya misituni, wanyama, samaki wa baharini, fedha, mavuloti na maghorofa. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Lakini shetani akaingia katikati, akamdanganya Hawa, na wakazini na mumewe. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na mambo ikaharibika kabisa, na ikakuwa hakuna uhusiano tena wa Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu na asifiwe. Na dunia ikakaa ni kama imetekwa nyara, ama dunia ikakawa ni kama imejaa giza. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini nataka nikuambie nini? Hii yote ilifanyika ili nguvu za Mungu zionekane. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa tunaona Mungu akiongea na yule nyoka ambaye ni shetani aliyemtumia, akamwambia, licha na kuwa umetangulia. Bwana Yesu na asifiwe. Ukamdanganya huyu mwanamke wakazini na mumewe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hicho kitendo umefanya, ama huo mlango umefungua. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana mimi ni Mungu mwenye nguvu, nitatumia huo mlango. Bwana Yesu na asifiwe. Hapo ndipo kutakapopatikana kisasi. Nitaleta mtu kupitia huo mlango umeufungua mwenyewe, naye ndiye atakaye kuponda kichwa. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kwa maana mimi ndiye mwenye nguvu na uwezo. Ni sawa umefungua mlango, na mlango ambao umefungua sio mzuri. Mimi Mungu nitatumia huo huo mlango. Mtu ananielewa kweli? Kuleta mtu duniani ama uzao duniani ni kumaanisha yule atakayechukua zile funguo ambazo umeenda nazo, yule atakaye kung'oa mamlakani, huo mlango umeutengeneza wewe mwenyewe, atapita mahali pale pale. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi sijui mchana huu wa siku ya leo ni yapi umeyapitia na ikawa imebadilika, haijatimia kulingana na jinsi ulivyokuwa unatarajia. Bwana asifiwe. Bwana anasema leo hii, hapo huo mlango umepotelea vitu zako, huo mlango ndio atakaotumia kwa kurejesha vitu zako. Sema amen. Halo. Na tukiangalia katika Biblia Yeremia 33, tunaona Bwana amemtokea Yeremia mara ya tatu akiwa amefungwa nje chini ya ulinzi uwanda fulani. Bwana Yesu na asifiwe. Anamwambia mstari wa pili, Mimi ndimi Bwana nifanyaye mambo ili niyadhihirishe. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba licha na kuwa shetani aliyovateki, Bwana hawezi akashindwa kudhihirisha katika ile mambo. Bwana Yesu na asifiwe. Anaambia Yeremia, utakapokuwa ndani ya shida ama mambo kama haya mabaya yamekufunga, licha na kuwa ni mtumishi wangu, niite na mimi nitaitika. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba mambo haya anayajua, majaribu haya anayajua. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wengi tumepitia mambo na moyo na ama mawazo ikatuingia ndani yetu, nimeisha. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na Mungu anasema wazi, kwa sababu umeyatenda haya kupitia huyo mwanamke ama huo mlango umefungua wa uzima, wa kuleta watu duniani, huo mlango umefungua, mimi Mungu nitautumia, na wale ambao nitaleta watakuwa ni manabii, mitume watakuwa mahali pale, wachungaji wako mahali pale, watakuponda kichwa na baadaye watakunyang'anya mamlaka. Bwana Yesu na asifiwe. Na Isaia akaanza kutabiri akisema, katika nyumba ya Daudi kutazaliwa mwana ambaye atafanya agano jipya pamoja nasi. Bwana Yesu na asifiwe. Nilifundishwa hivyo asubuhi. Vile umefanya shetani pale mwanzo, huo mlango umefungua, mimi Bwana nitautumia kukuangamiza wewe. Isaia akaanza kusema kutazaliwa mwana na ufalme utakuwa mabegani mwake. Hiyo ni Isaia 16. Atapitia pitia ule mlango. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana mimi ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, nitautumia huo mlango katika kizazi cha Daudi. Manabii wanasema kutazaliwa mwana ambaye ataweka agano jipya. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na tunaona mlango uliofunguliwa na adui akidhani anakumaliza wewe, ndiyo mlango Bwana anakuja kuufungua kukubariki wewe. Bwana Yesu na asifiwe, mtu wa Mungu. Mlango ambao adui dirisha ili ameifungua, ile shimo imeshimbwa ili wewe uangamie, ndiyo Bwana atakayoitumia kukuokoa wewe. The year of 2025 ulikuwa na mipango na ukafika mahali mipango yako ikadidimia. Bwana anasema the year of 2026 ni kama hiyo, lakini mambo itabadilika utakapomuita. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na tunaona maandiko inasema ya kwamba na ikafika wakati na nyota ikaonekana ya kwamba kumezaliwa mtu, na huyo mtu hatakuwa mtu wa kawaida, atakuwa mfalme wa duniani na hata juu mbinguni. Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na Yesu akaja mahali hapa na akaweka misingi, na baadaye ya miaka 33 akaweka agano. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Halo, mtu ananielewa kweli? Yesu akawekwa msalabani, akafa, akaingia huko kuzimu. Yule shetani aliyefungua mlango akamnyang'anya funguo, na Yesu akapita hapa Akakutana na wanafunzi wake kwa baada ya siku 40, akawaambia, nimepewa mamlaka ya juu mbinguni na hapa duniani, na nyinyi endeni kote ulimwenguni mkawabatize watu, mkawahubirie watu kwa jina langu, mapepo itawatii kwa jina langu. Kile kilichopotea the year 2026 kitapatikana kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu na asifiwe. Unajua watu wengi tumezama, tumebaki kwa kusema ile uchawi niliona kwetu, hata nikishiriki kwa kanisa gani sioni kama itawezekana. Bwana Yesu na asifiwe. Zile vitu niliona zikifanyika kwetu, mimi kama nani ni faulu. Bwana Yesu na asifiwe.
Adamu na Hawa ambao ndio foundation yetu walimalizwa totally.
Bwana asifiwe mpendwa wa Mungu.
Walimalizwa kabisa.
Bwana asifiwe mpendwa wa Mungu.
Lakini Bwana akaja akasema, watu wangu nitawapa tumaini kupitia huo mlango umetengeneza. Nitaleta watu wataitwa wana wangu, wataitwa manabii, wataitwa mitume.
Bwana asifiwe mpendwa wa Mungu. Nimeonyeshana mifano mbili ya kanisa mbili. Moja inakaa kama imesama. Bwana asifiwe mpendwa wa Mungu. Na ingine inaonyesha misingi ya Mungu. Hiyo isikubabaishe, hiyo isikutishe. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana anaenda kufanya kanisa, anaenda kufanya madhabahu. Ile madhabahu itaokoa hiyo familia. Mahali ambapo ukitazama unaona uganga, mahali ambapo ukitazama unaona umasikini. Leo hii wewe ambaye unanisikia kwa masikio, ndiye utaenda kuwa mkombozi mahali pale. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mungu sio wa kufananishwa. Anaitwa Alfa na Omega, yaani mwanzo mpaka na mwisho. Bwana Yesu na asifiwe mpendwa wa Mungu.
Leo nataka nikuambie nini? Haijalishi ni amani katika familia iliyopotea.
Bwana Yesu na asifiwe.
Kuna urejesho. Haijalishi ni afya iliyopotea. Leo hii kuna urejesho.
Bwana Yesu na asifiwe.
Nayo urejesho ingali ndani ya Kristo Yesu.
Bwana asifiwe mpendwa wa Mungu.
Anaongea katika kitabu cha Yohana.
Bwana Yesu na asifiwe. Unajua kuna Yohana Mtakatifu, mwanafunzi wa Yesu, na kuna Yohana wa Zekaria. Bwana asifiwe. Yohana wa Zekaria hajaandika Biblia. Yeye alikuwa ni nabii ambaye aliwekwa ni kwa ajili ya kushuhudia Yesu akizaliwa na akabatiza Yesu, na shughuli zake zikaishia pale. Lakini kuna Yohana Mtakatifu ambaye tunamuona katika kitabu cha Marko 16, Luka 21. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati Yesu wanatembea na Petro, Petro aliulizwa mara tatu, je, wewe Petro unanipenda? Akajibu mara ya pili, ya tatu Petro akahuzunika. Bwana Yesu na asifiwe. Kakao akahuzunika sana. Lakini alipotazama akaona kuna mwanafunzi ambaye akongali kifuani kwa Yesu. Na Petro akauliza, na huyu angali kifuani kwako ni nani atakaye kusaliti? Bwana Yesu na asifiwe. Yesu akamwambia Petro, huyu jamaa anakaa kifuani kwangu Ningelitaka akae maisha yote ya ulimwengu miaka yote mpaka nije, huyu anaweza kaa. Lakini wewe Petro, lisha kondoo wangu. Bwana Yesu na huyu jamaa Yesu anamshuhudia ya kwamba huyu ningependa aishi, ningesema aishi miaka yote mpaka nije, angeishi. Ndiye Yohana Mtakatifu ambaye ni mitume wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na huyu Yohana ndiye anaandika hiki kitabu cha Yohana Mtakatifu, na ndiye mtu amefunuliwa mengi. Bwana asifiwe, kuhusu ule mwanzo. Bwana asifiwe. Ndiye amekuja kufunua ya kwamba huo mwanzo ndio huyu Yesu amezaliwa, na ndiye ameandika Yohana wa kwanza kule karibu na Ufunuo, na ameandika Yohana wa pili, na akafunuliwa tena Ufunuo wa Yohana, mtu aliyekuwa amepewa nguvu mingi. Bwana asifiwe.
Ndiposa maana Yesu akasema, huyu ningependa kusema aishi miaka yote mpaka nije, huyu ninamjua toka tumboni mwa mama yake anaishi.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Jamani, haki tusikuwe watu, tusiwe watu kama wale. Tukue kama wale sasa, watu wa kupendwa na Mungu,
watu ambao Mungu anasema hawa ninawajua toka tumboni mwa mama.
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Tulikuwa tumezungumzia ya kwamba
kuhusu kiini cha misingi. Ni wewe utafakari ama ni wewe uangalie.
Bwana Yesu na asifiwe.
Na uingie katika neno, uangalie neno kuhusu yale umepitia. Neno anasema nini?
Bwana Yesu na asifiwe.
Ikiwa Adamu na Hawa wamemalizwa jinsi wamemalizwa, na licha na hiyo Bwana anasema kupitia hiyo njia nitaleta ukombozi, kupitia hiyo njia nitaleta majibu, kupitia hiyo hali kuna mambo itafanyika. Na akarudi tena kwa Yeremia akasema, Yeremia akiwa amefungwa, utakapokuwa katika hali duni niite, nitaitike. Sisi tukue watu wa kuita Mungu mwaka wa 2026.
Halo watu wa Mungu, wacha kuangalia watu ya familia wanasema aje, wacha kuangalia majirani wanasema aje. Bwana asifiwe.
Wewe mwambie Bwana, Bwana atapandilisha hii mambo.
Bwana asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kazi ya Mungu nitaifanya namna gani na fedha gani, na sijalipa school fees, na hata sina ya kukula, rendi ndio hiyo inaningojea, si kuenda nyumbani Disemba.
Hiyo sio kazi yako. Ikiwa Adamu na Hawa wamefukuzwa katika lile shamba la Edeni, na Mungu amehangaika akaona ni vyema tena akamuleta mwana ili urejesho upatikane. Hizi vitu ndogo ndogo unalia, ninaamini ya kwamba urejesho utapatikana.
Bwana asifiwe. Kuna ndugu anaitwa Yakobo. Sijui alielewa namna gani, aliyatambua ya kwamba hana baraka. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu mtu alikutana na malaika wa Mungu akakamata yeye. Ile ni maombi na ni kama ilikuwa ni vita. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Ilikuwa hatujui alifunga siku ngapi,
lakini tunaona ya kwamba akamkwamilia mpaka ikafika asubuhi, mpaka malaika akaona watu watatuona.
Bwana asifiwe.
Akamtekua mguu, akamwambia umebadilishwa jina na ukaitwa Israeli. Najaribu kukuambia nini? Haijalishi.
Halo. Saa yangu imeisha.
Haijalishi ile hali, haijalishi unawaza nini, God is there.
Yaani Mungu anashughulika, hiyo ndiyo kazi yake. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia mbingu hata kama nimekwambia imeisha, Tumefundishwa ufalme mbinguni iko hapa. Bwana asifiwe. Mbinguni ni amani, mapenzi ya Mungu na sheria ya Mungu. Hiyo ndio mapenzi ya mbinguni. Masengenyo na fitina, hiyo ni dunia. Na sisi tukaona hatuko huko kwa fitina na masengenyo. Tuko kwa kutii Mungu na kufuata mapenzi yake. Kwa hivyo sisi ni watu ya ni watoto ya na watoto wa mbingu. Tukafundishwa hapa na apostol, wakiitisha vitu ama wako kwao, wakitaka kitu hawaitishi mjakazi. Sisi sio wajakazi. Bwana asifiwe. Unaenda kuchukua kwa kabati, Mungu nataka school fees. Bwana asifiwe. Na uweze kuchukua school fees ya mtoto wako akiwa class 4, ati unaenda kuchukua school fees second, ukuje ujiwekee. Hiyo ni hatari, Mungu hawezi kubali. Bwana asifiwe. Na ndiposa last Sunday nikamwambia wapo kwamba wamama, ninajua muko na mipango. Bwana asifiwe. Ya kusave na mukuwe na kitu. Hello.